Lakini nakumbuka tuliongea kwenye kipindi kilichopita hasa kuhusiana na vile ambavyo huyu mtaalamu Vladimir Putin alivyotoa picha za Yesu na mama yake kuwa hawa walikuwa ni watu weusi, kuwa hawa hawakuwa weupe.
Ehe.
Walikuwa ni watu weusi kwa sababu sasa alionyesha hivyo, na ukumbuke Vladimir Putin aliwahi kuongea kuwa silaha kubwa wanayoitumia watu wa magharibi ni uongo, na yeye akasema sasa amekuja ili aweze kuharibu hiyo silaha.
Sawa. Ehe.
Umeona, na siku zote wasema uongo ukiongelewa sana, mwisho wa siku unageuka unakuwa nini?
Ehe.
Unakuwa ni ukweli.
Unakuwa ukweli kwa sababu umeongelewa mara kwa mara, unausikia kwenye masikio yako.
Yes, mara kwa mara. Yes. Kwa hiyo unakumbuka sasa ambavyo tumekuwa na Yesu ambaye ni Yesu mweupe ambaye sasa tumeweka kwenye kuta zetu, huku kuta za makanisa au kuta mpaka za nyumbani kwetu, tumeweka Yesu ambaye ni Yesu mweupe.
Ehe.
Lakini ukumbuke nilikuambia hapa kuwa kwa sababu yule ni anakuwa ni yule wa kuchora. Umeona hii kazi ilifanyikaga, iliwahi kufanyika na Michael Angels kwenye ile wakati wa utawala ule wa Roman Empire. Michael Angels ambaye yeye alipewa kazi ya kumchora Yesu na Mama Maria, lakini alipomchora Yesu basi akachora picha ya kakake, ndio iliyotokea.
Wote white.
Yeah, yes, lakini alipomchora Mama Maria akachora picha ya dada yake, ndio iliyofanya nini, iliyotokea. Akaja bwana mmoja ajulikana kama Leonardo da Vinci, naye akaja akachora ile nilikuambia kuhusiana na yes, Muitali, wote hao Italia, kwa sababu ni Roman Empire, ukumbuke miaka hiyo.
Alikuwa Muitali. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio ile nikakwambia, naye akaja akachora ile chakula cha mwisho cha meza ya Bwana, ambapo Bwana Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, akamchora Yesu pale katikati, alikuwa ni mjomba wake. Lakini hawa nini, hawa mitume wale ambao sasa wanaaminika kwenye Biblia, wale wa Yesu, akachora wahalifu waliokuwa nini, waliokuwa magereza, criminals, ambao ndo aliwachora, alafu ndio hiyo picha mpaka leo tunafanya nini, tunaitumia.
Ni mitume wa Yesu. Sawa.
Kwa juzi hapa sasa, unakumbuka Vladimir Putin yeye ametoa, kwa sababu nilitoa historia kuhusiana na ni kwa nini, maana Urusi wao wanaamini ni Orthodox. Umeona ni kanisa la nini la Orthodox. Kwa hiyo wana ile Biblia ambayo ina vitabu 85.
Orthodox.
Achana na hii ya vitabu 66, kwa sababu pia Biblia, yes, ambayo tunaitumia kwa sababu huku tumekuwa colonized na Uingereza, ndio maana Biblia tunayoitumia pia ni hii ambayo ina vitabu vingapi?
Hii ya nani? Hii ambayo tunatumia kwa sasa.
66.
66 kwa sababu tulitawaliwa na Waingereza asilimia kubwa sana.
Yes, kwa sababu yes, tulitawaliwa na Mwingereza. Yes, kwa sababu kila mtawala aliyekuwa anaingia, jambo la kwanza alikuwa anadili kwanza na nini? Na Biblia kwanza. Umeona, kwa sababu hata hiyo tunayoiongea hiyo ni ule utawala wa zamani kabisa. Umeona, ambapo Wagiriki walikusanya taarifa, wale walitembea, Wagiriki walitembea, walikusanya taarifa huko Israeli, walikuja mpaka huko Afrika wakusanya taarifa, ndio hiyo ikaja ikaandikwa. Lakini walipokuja Warumi, wao walifungia Biblia. Walifungia miaka mingi tu, umeona, zaidi ya miaka 300.
Kwa nini waliifungia mwalimu?
Sasa controlling. Baada ya kuitoa wakaitoa sasa kutoka vitabu 85 wakaja wakaitoa ina vitabu 78.
Baada ya kuifungia muda mrefu.
78. Yes. Wakakaa haya, ukaja utawala sasa wa nini? Zimepita tawala nyingi tangu Roman Empire kuanguka, lakini ulipokuja utawala wa Uingereza, maana bado ule utawala wa Roman bado ulikuwa, ile Roman Empire bado ulikuwa na nguvu miaka hiyo. Kwa ulipokuja utawala huu wa nini wa Uingereza, na wa Uingereza walipokuja kuitawala dunia, na wao walipokuwa wanataka kujitoa sasa kama sababu pia mojawapo ya kisiasa, ndio ikabidi mwaka 1611 basi King James wa Uingereza aweze kuandika tena Biblia vingine na vitu vingine kuvirekebisha mle ndani ya nini, ndani ya Biblia. Ndio matokeo yake sasa tukaja tukapata Biblia vitabu 66, maana imepungua kutoka toka 78 imekuja 66.
Kutoka 78.
Kwa haya ndiyo mambo ambayo kwa ile Biblia sasa ile ambayo Warusi wanayo, kwa sababu walifungua vault zile ambayo Warusi wanayo ile ina mpaka michoro ya wale mitume pamoja na Yesu.
66. Okay. Tofauti na sasa ambayo hatuoni michoro.
Yes, ambayo haina michoro.
Sawa.
Kwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo sasa tunaendelea kuiangalia. Hata hapo juzi hapa askofu mkuu wa dunia ambaye ni Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, naye alisema anashangazwa ni kwa namna gani ulimwengu wa magharibi umeweza kuwashawishi wa Afrika.
Sawa.
Kuwa kuoa mke zaidi ya mmoja ni dhambi, lakini ushoga na usagaji ni haki za binadamu. Amesema hilo ninalishangaa, na akasema kuwa Afrika haipigi hatua kwa sababu wamekumbatia utamaduni wa watu wengine, which is true, na ni ukweli kabisa, ni kwa sababu ya kukumbatia utamaduni wa watu wengine. Kwa sababu kumbuke, nikurudishe nyuma kidogo, ile Berlin Conference ilipokuwa imefanyika, ujue ile ilifanyika kwa sababu wazungu walikuwa wanapigana kule, yani wao kwa wao wanapigana kwa sababu kipindi kile yani kuwa na koloni ilikuwa ni prestige, ilikuwa ni fahari.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Yani wewe kuwa wewe una koloni. Ndio maana unaona Afrika imetawaliwa na vinchi vidogo kama hiki anachotokea Cristiano Ronaldo hicho Ureno, kinchi kimasikini kabisa miaka hiyo, na chenyewe kimekuja kimetutawala na chenyewe, si ndio mwanzo akina nani Vasco da Gama wametokea.
Ah. Ni kweli eti Ureno, alafu nchi ndogo. Ah. Vasco da Gama yeye wametokea Ureno huko.
Yes, kwa sababu kipindi kile kuwa na koloni
Tunazungumzia mwaka 1498 mwalimu, muda mrefu sana.
ndio muda mrefu sana. Sasa kwa miaka hiyo wewe kuwa na makoloni manake ilikuwa ni prestige kwao, ilikuwa ni fahari kwao. Hata pia kumiliki watumwa pia ilikuwa ni fahari pia, na ndio maana unakuta hata rais wa kwanza wa Marekani George Washington alikuwa na watumwa 300 nyumbani kwake, 300 nyumbani kwake.
Watumwa, lengo lake ilikuwa ni nini mwalimu?
Ilikuwa ni fahari, ndio maana nakwambia ilikuwa ni fahari, yani kumiliki yani nini watumwa.
Ah, sawa, watumwa.
Yes, na kipindi hicho biashara ilikuwa ni halali, tofauti na sasa ni haramu sasa. Kwa sasa maana hiyo walikuja kuiondoa miaka 1900 hapo ndio wakaondoa hiyo sasa.
Ah, biashara ya utumwa hiyo.
Yes, biashara ya utumwa na yenyewe haikuondoka kwa sababu labda nyinyi watu weusi mnapendwa sana mpaka imefika mahali kwa sasa tuwahurumie.
Sawa sawa sawa. Eh.
No, ilikuwa ni industrial revolution.
Ah, mapinduzi ya viwanda.
Mapinduzi ya viwanda yalipokuja, manake nguvu kazi haitakiwi tena.
Sawa. Yaani haihitaji wakoloni, no, haihitaji hawa vibarua tunasema hivyo, baada ya mapinduzi ya viwanda.
Haihitajiki tena. Yes. Mapinduzi ya viwanda baada ya teknolojia kuja kuingia.
Sawa sawa.
Kwa ndo maana sasa ikabidi waanze kutafuta mfumo mwingine bado wa kuendelea na utumwa.
Yeah. Aha.
Umeona? Kwa sasa kwenye ule mkutano wa Berlin Conference pale, huyu King Leopold wa pili wa Ubelgiji alisema inabidi tupeleke elimu wapi?
Sawa.
Elimu Afrika.
Afrika.
Hii elimu yetu tulionayo, yani elimu yao watuletee wapi? Watuletee Afrika.
Sawa.
Kwa ndo maana unaona hata elimu tunavyoiona hivi huko Afrika, hii inaitwa copy of education.
Ah.
Hii sio real education, kwa sababu education ambayo ni real education inatakiwa iweze kuconnect na rasilimali mlizonazo.
Ehe. Ehe. Yaani elimu ambayo tunaipata sisi iwe connected na ardhi yetu.
Ndiyo. Yes, na rasilimali tulizonazo.
Kama haipo connected,
Manake hiyo ni sio elimu.
kwa hiyo inamaanisha kwamba mwalimu itakuwa ni fake education.
Ndio maana nikakwambia Afrika walituletea inaitwa copy of education.
Ah, sawa sawa.
Maana ni elimu ya sawa, wao labda miaka hiyo ilikuwa inawasaidia, lakini hiyo umechukua mfumo, yani mimi nimechukua mfumo wangu nimekuletea wewe kama ulivyo.
Sawa sawa.
Sasa wewe je, unaishije na mifumo yako? Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana ya watu ambayo wanatakiwa waweze kuiangalia, na ndio maana unakuta kuna watu wengi, most of the people huwa wanalaumu sana viongozi wa Afrika, lakini viongozi wa Afrika sio wa kuwalaumu, hapana.
Sawa.
Tunatakiwa tulaumu mifumo
Ambayo walituletea.
yes, ambayo tumeletewa, ambayo ndio tumeendelea kufanya nini, kuikumbatia.
Sawa. Sawa.
Lakini nikwambie ukweli, kwa sababu ni mifumo system ndizo ambazo zinafanya sasa Afrika iko hapa.
Sawa.
Sio swala la kumlaumu kiongozi umeona, au kulaumu viongozi wa Afrika. No, ni nini? Ni system. Na ndio maana unaona, mfano nikupe mfano mdogo tu. Mfano taifa la Marekani, yaani wakiamua wakasema mwaka huu hatutaki mtu agombee, sisi tumechagua mbwa mmoja huku anaitwa labda, huyo mbwa anaitwa Christopher labda ndio atagombea, alafu akagombea kweli yule mbwa akashinda, akawa yani rais wa Marekani akawa ni mbwa, bado Marekani itapiga hatua.
Ah.
Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo.
Mfumo ambao wameiweka wao.
Mfumo uliowekwa ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya nini? Maslahi ya Marekani. Ndio maana haijalishi ni rais nani anakaa pale kwenye kile kiti, unaona Marekani inaendelea kupiga hatua.
Lakini ulinde maslahi ya Marekani, haijalishi nani umeingia.
Ndiyo ya Marekani. Yes. Nani umeingia, lakini jambo la kwanza ni interest of America.
Sawa. Sawa.
Ni hiyo ndio inakaa pale. Kwa hiyo hii ni mifumo sasa. Gratias Festo, kumbuka sasa sisi huku Tunaishi kwenye kitu kinajulikana kama matrix. Umeona?
Nini?
Matrix.
Maana nini, mwalimu?
Matrix sasa wewe utanitafutia kwa Kiswahili. Lakini matrix ni kama seti ya namba. Set of numbers, yes.
Nimekumbuka. Nilisomaga miaka ya nyuma kidogo.
Matrix. Kwa hiyo maana yake kila kitu ulichoprogramiwa kuamini na kuendelea, yani ni udanganyifu.
Sawa.
Matrix nafikiri hapo unaiona hapo kwenye nini?
Yes, ndio nimeiona, ndio.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio hivyo. Sasa matrix maana yake kuwa kila kitu umeprogramiwa, yani kila kitu, hiyo matrix sasa ni kila kitu ulichoprogramiwa kuamini ni udanganyifu. Umeona, udanganyifu kuendelea kukuweka kwenye mfumo ili wakudhibiti vizuri. Kwa hiyo it's about controlling. Yani ndo matrix yenyewe, yani nimechukulia mfano wa matrix namna ndio maana tuko kwenye mfumo unaojulikana kama mfumo wa matrix. Yani kila kitu ulichoprogramiwa kuamini ni udanganyifu ili kuendelea kukuweka kwenye mfumo kudhibitiwa vizuri.
Sawa.
Ndio maana nikasema hapa it's all about controlling. Na ulimwengu huu unaonekana, basi jua kabisa unaendeshwa na kitu kinajulikana kama secret society.
Sawa,
Yes, ya watu wenye akili wanaotumia akili sana ili kuongoza idadi kubwa ya watu ulimwenguni. Kwa hiyo watatumia vyombo vya habari, umeona media is media.
Sawa.
Watatumia watu maarufu, watatumia movies, umeona, watatumia chakula na mbinu za kupambana na akili za watu ili kuendelea kukuweka kuwa ni nani, kuwa ni mtumwa. Ndio maana yake, kwa sababu naona celebrity akifanya jambo, watu wengi ambao hasa ni mashabiki wake wataiga lile jambo. Kwa hiyo ndio maana, kwa ili kuwa huru tunatakiwa kuondokana na mfumo huu sasa wa matrix, na tunafanya hivyo kwa kuinua ubinadamu ndani yetu na kuondoa hisia zinazoleta hofu na majuto. Umeona, hisia zinazoleta hofu, aibu na majuto.
Na majuto, Sawa.
Kwa sababu kama hatuogopi hatuwezi kuwa controlled.
Sawa.
Unajua ni rahisi kumcontrol mtu ambaye umemjaza hofu.
Sawa.
Kwa ndicho kinachoendelea. Sasa ndicho pia kilichotumika kwenye nini? Kwenye dini. Kwenye dini hapo ndilo jambo lilotumika.
Ina maana mwalimu, kwenye dini asilimia kadhaa kama sio kadhaa ni kubwa, tumejazwa hofu.
Hofu.
Kivipi mwalimu hapo?
Yes, hofu, umejazwa hofu. Ukaambiwa kuwa heri maskini wa roho kuliko nini? Kuliko tajiri, kwa sababu tajiri mbinguni haingii. Alafu kule anakoenda huyu tajiri kule ni motoni.
Kwa hiyo walituwekea kwamba tajiri ni moja kwa moja motoni.
haingii mbinguni, Motoni. Umeelewa?
Huku tukiamini ya kwamba hata tukiwa matajiri, zile mali ambazo tunazo ni za kishetani.
Ndio. Ni anasa tena.
Ni anasa, ndio.
Yes, na mtu anayekula kwa anasa mbinguni haingii.
Haingii. Kwani mwalimu hapo imeandikwa hiyo kitu?
Sasa ndio maana sasa tunaangalia.
Kwani kwa jinsi ambavyo wao walitafsiri yani. Kwani huo mstari ambao unasema hivyo ulikuwa na maana hiyo?
Hakuwa na maana hiyo. Ile Mathayo 5 hakuwa na maana hiyo. Anasema heri walio maskini wa roho, maana yake mtu ni muhitaji, anamhitaji Mungu.
Roho.
Roho, sio material things. Umeona, hakusema heri walio masikini wa fedha. Biblia ingeongea kama ingekuwa ni umasikini wa mali na fedha, ingeongea. Lakini sema heri walio masikini wa roho, sio wa mali na fedha. Umeelewa? Sasa hii yote dini imekuja imetuprogram. Kumbuka yale mambo manne nilikuambia. Nilikuambia ukoloni umetuharibu.
Sawa.
Dini zimetuchanganya, tumechanganyikiwa nazo.
Na tumevurugika kweli.
Tumevurugwa. Umeona? Haya, uongo unatuendesha, ukweli unatuogopesha. Ndio hiyo nakwambia mtu mweusi mwambie ukweli atakukatalia.
Sawa.
Mimi hapa nikiwa naongea hivi kuhusiana na ili kuwa dini zimechangia pakubwa, mtu atakukatalia. Sasa ndio hii tuliongea ile siku nikakwambia Vladimir Putin alivyotoa hizi picha kuwa Yesu hakuwa mweupe, alikuwa ni mtu mweusi. Kuna mtu mwingine atakukatalia, atakwambia hapana, we mafundisho yako ni ya kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu ni ukoloni unatuendesha. Alafu dini tumechanganyikiwa nazo. Kwa tulijazwa nini? Tulijazwa hofu. Ndio maana nikakwambia mtu ambaye ana hofu ni rahisi mno kumcontrol mtu wa namna hii.
Kwa hiyo mwalimu, unanipa maswali ya kufikirika ama unampa msikilizaji katika yale maswali ya kufikirisha.
Yes.
Nimesema hivyo kwa sababu ikiwa waliamua kuchora michoro kumuonesha Jesus au katika vile ambavyo wao wanataka, ina maana kwamba hawakufikiria kabisa kabisa ama kuchora kwao vile awe vile Tuseme awe mzungu.
Yes. Mm.
Ina maana kwamba hakuanza kwamba hata kuchora mtu mweusi mwalimu.
Sasa ndo maana nimekuambia hapa na nikukumbushe tena kuwa hata michoro pia ilikuwa inatumika kama silaha pia. Na mpaka leo hii michoro pia, hii michoro sione tu mchoro hivi ukaona tu ni wa kawaida, una maana ule mchoro.
Una maana. Kwa nini umechorwa vile?
Kwa nini umechorwa vile? Umeelewa?
Kwa ina maana kwamba tu tuna fikra nje ya box.
Ehe. Yeah.
Tunafikiria kwa nini hii hapa.
Unafikiria kwa nini imechorwa hivi?
Kuna mtu mmoja alisema kwamba inabidi tuwe tunajaribu kuwa tuna hoji maswali.
Aha. Mhm.
No, tunauliza maswali na tunahoji majibu ya kile ambacho tunakuwa tunapewa.
Yes. Mhm. Yes. Kabisa. Yes.
So kila kitu ambacho tunakuwa tuna labda pengine tunaletewa kupitia dini, lazima tuhoji.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Tunahoji kwa kivipi na majibu tunataka tujue ni kwa nini mnatupa majibu ya namna hii.
Yes. Kumbuka tulipokuwa watoto wachanga, yani huku kwenye masuala ya kiroho, tulipokuwa watoto wachanga tulikuwa tunaamini kila kitu, lakini tangu tumekuwa tunauliza kila kitu.
Sawa. Sawa.
Umeona, tunauliza nini?
Kila kitu.
Tunauliza kila kitu.
Sawa.
Ndio maana kunakuwa na kile kipindi cha maswali na majibu, pale watu wanauliza kila kitu kwa sababu they want to know, wanataka kujua.
Na majibu.
Umeelewa? Sio huwezi kuuliza, utaambiwa yeye nyamaza, hujui kitu chochote.
Lakini kuna mahali pengine mwalimu hawezi kuuliza maswali ya namna hii.
Umeona? Kwa hiyo sasa na mwisho wa siku utaambiwa yaliyo sirini ni ya Mungu, lakini yaliyo peupe ni ya kwetu na watoto wetu. Umeona?
Kwani yaliyo peupe ni yapi?
Sasa ndo hapo sasa.
Na yaliyo siri ni yapi?
Tusiende mbali sana.
Mwalimu, twende huko sasa.
Sasa ukumbuke hawa watu walileta dini kurahisisha mchakato wa kuligawa bara la Afrika na kupora mali za Waafrika.
Sawa. Sawa.
Dini. Ndio maana through religion.
Dini.
Ndio maana ukaambiwa kuwa wewe hautakiwi kumiliki mali, kwa sababu ukimiliki mali, kumbuka yule tajiri aliyekuwa analia kule kuzimu. Maana wakati ule mfano ulikuwa hata hauongelei hicho ambacho wao wanakiongea. Kwa hiyo sasa tukajikuta tumeachilia mali ambazo tumeambiwa wewe omba sana, kwa sababu si umejazwa hofu. Kwa hiyo ukijazwa hofu utashinda milimani kuomba kazi ufanyi, si una hofu? Maana ndio na the way unavyoona watu wanaendesha magari mazuri, yani unawaonaona wakiwa jehanamu wanachomeka moto.
Hofu imesha kutawala.
Wamepata raha duniani, lakini na wao inawasubiri kule jehanamu. Unaona? Kwa hiyo sasa ni nini? Ni hofu ile umejaziwa. Ndio maana nakwambia.
Kwa ina maana mwalimu, tukiona matajiri, watu ni magari mazuri, mindset
Yes. Ni baadaye.
wako kwenye moto hivi.
Wako kwenye moto wanachomeka kwa sababu huku waliishi kwa anasa. Lakini sio kila mwenye gari anaishi kwa anasa, no. Kuna mwingine hilo gari analitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, na mwingine analitumia kwa ajili ya kufanyia biashara, mwingine anasaidia jamii na hilo gari.
Sawa sawa. Ndio. Safi.
Lakini sasa tuliingiziwa hiyo kichwani, ikawa programmed. Ndio maana utakuta mtu kwenda kuomba milimani siku, amini miezi mitatu, akikwambia namtafuta Mungu.
Sawa.
Bwana Deogratias Festo, usiniambie mimi Mungu ambaye anapatikana kwa nini hivyo, kwa yani Biblia inasema Mungu yuko karibu kuliko nguo zetu. Sasa huyo anayepatikana kwa ugumu hivyo mpaka mimi nijitese kwa njaa miezi mitatu na muita Haji, huyo sio Mungu, nikitakuwa ni kitu kingine.
Aha. Kwa ina maana kwamba hata wakoloni walikuja kututawala walituaminisha kwamba kupitia dini kwamba katika kumtafuta Mungu tutumie nguvu nyingi sana.
Ndiyo, kwa sababu huko ndiko anakopatikana, na unapotumia nguvu nyingi manake kazi hautafanya.
Oh, sawa sawa.
Na utaendelea kuwa nini? Kuwa masikini. Na mtu ambaye ni masikini lazima atakuwa ni mtumwa. Kumbuka Biblia, ni kanuni ya Biblia inasema tajiri humkopesha masikini.
Sawa.
Umeelewa? Naye akopae, naamini tajiri humtawala masikini, ndivyo inavyoongea.
Ndio, tajiri humtawala.
Masikini naye akopae ni mtumwa wa wakopeshaye.
Aha.
Umeona? Sasa wewe hujafanya kazi, umeshinda milimani kwa sababu umeingiziwa hofu ndani. Kuwa wewe usipoomba wewe unaenda jehanamu. Mungu hakutuumba sisi twende jehanamu, na jehanamu sio kwetu. Jehanamu ni kwa shetani, kwa sababu yeye ndio amekataa kutubu. Lakini sisi maadamu tuko ndani ya Yesu, mbinguni ni kwetu. Makosa ndiyo yako tunayafanya huku duniani, lakini ndio maana yuko kwa ajili ya kutusamehe.
Sawa.
Sasa Mungu gani mgumu kiasi Hicho hivi wewe Deogratias Festo, mtoto wako anaweza akakukosea kosa gani uchukue shoka umkatekate umtupie kwenye moto?
Haiwezekani.
Na Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, Baba yenu wa mbinguni si zaidi sana, ni mwenye huruma. Ila tumeingiziwa nini? Tumeingiziwa hofu. Ndio maana unaambiwa sasa, hii nilikuwa nakwambia hii mfumo wa matrix.
Sawa.
Maanake unawajaza watu hofu. Ndio maana nikasema sasa tujifunze kuondoa hofu, tuondoe uoga, alafu tuondoe na majuto. Baadaye hapa sasa tutaweza kuwa nini? Kuwa huru. Na shetani ni rahisi sana kumtawala mtu ambaye amefanyaje? Ana hofu. Ndio maana yake Shetani.
Shetani. Oh.
Yes. Kwa sasa tumekuwa brainwashed kiasi kwamba tunaamini uongo kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tunajua uongo wao, lakini kujiondoa kwenye uongo huo haiwezekani. Ndio maana leo hii unaona tunapiga magoti mbele ya malaika mweupe, tunapiga magoti mbele ya Yesu mweupe ambaye tunajua kabisa kuwa Yesu hakuwa mweupe. Tumeoshwa akili systematically. Umeona? Yani kifupi ni kuwa walitengeneza mfumo na kuuingiza katika akili zetu, na kwa yale maelekezo waliopewa wamishonari walipokuwa wanatumwa huko Afrika ni namna gani ya kupambana na Waafrika.
Sawa.
Maana ndivyo namna ilivyokuwa. Sasa kumbuka walipokuja Afrika, nimekuwa nikikwambia hapa, walikutana na watu wabishi, wababe wa kivita. Umeona huko Afrika usimsahau Shaka Zulu. Umeona walikuta msingi mkubwa sana na mzuri sana wa elimu pamoja, yani elimu ya dini huko Afrika. Na kwa sababu ya mambo mabaya hatukuwahi sisi, mambo mabaya hatukuwahi kuwa nayo. Tumeiga kutoka kwa watu wengine. Umeona huku hatukuaga na mambo ya ushoga huko Afrika, hatukuwa na mambo ya usagaji huko Afrika, hatukuwa na mambo ya kubadili jinsia huko Afrika.
Sawa.
Haya mambo hayakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu walikuta mifumo ya dini ikiwa ni mizuri. Nikwambia siku ile kuwa ukiangalia sasa huyu mwanamama huyu Black Madonna ambaye amepakata mtoto anaaminika kuwa asili yake ni Ethiopia, ambaye huyu Black Madonna sasa ndio wamefanya nini? Wamemuonyesha kama unavyomuona hapo.
Wamemuonyesha Black Madonna.
Black Madonna. Umeona, ambapo sasa wasema hizi simulizi sasa za Yesu ni za watu gani?
Hatari sana.
Watu walikuwa ni watu weusi. Kutokea wapi? Kutokea asili yao hasa ni Ethiopia. Kwa sababu hata ukifuatilia historia ya Mtume Yakobo ambaye alikuwa ni ndugu yake na Yesu Kristo, wanasema asili yake ilikuwa ni Ethiopia.
Ethiopia.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa hii yote waliamua kufanya nini? Kumanipulate kupitia nini? Kupitia michoro, kwa sababu ndio maana nikakwambia michoro ina nguvu sana. As long as ndani kwako unaweka michoro ya Yesu akiwa ni mweupe na shetani akiwa ni mweusi, maana yake utaanza kuprogram watoto wako namna ya kujikataa. Ikiwa iko hivyo. Sasa kumbuka walipokuja, kama nilivyokuambia, walipokuja Afrika hawa watu walikutana, kuna mashujaa. Umeona, kulikuwa watu weusi walikuwa mashujaa wenye nguvu sana kiasi kwamba wakoloni hawakujua wanawezaje kuwashinda hawa Waafrika ambao walikuwa very strong. Kwa hiyo ni mpaka pale walipotambulisha mambo kadhaa huko Afrika, kuanzia kule kwenye kiini cha ndani kabisa, kwenye dhamira ya ndani. Hivyo wakaanzisha mfumo wa sisi kuamini kuwa kila kitu ambacho ni cheusi kilikuwa ni kibaya. Kila kitu ambacho ni cheusi kilikuwa ni kibaya na kila kitu ambacho ni cheupe kilikuwa ni kizuri, kwa maana kuwa hata Waafrika na rangi yao nyeusi walikuwa ni wabaya.
Kwa walituaminisha kwamba rangi yetu nyeusi na huu jinsi tulivyo ni wabaya, na tukaamini hivyo mpaka leo hii.
Ndiyo, yes, ni wabaya kwa sababu ndio,
Kuna watu wengi sana wanaamini hivyo. Sawa mwalimu, endelea.
ndio, umeona, kwa tukaamini hivyo, kwa kama kitu cheusi ni kibaya, manake hata mimi rangi yangu mweusi na mimi pia vile vile ni mbaya pia vile vile.
Na unajiona kweli ni mbaya kwa sababu umeshaingiziwa ile roho fulani ya hofu kwenye akili.
Yes, umeingiziwa hapa kwenye akili hapa. Kwa akili kikishashika basi imekamata hiyo. Na wewe utaendelea kufanya nini? Kuwafundisha wa nini. Sasa wanasema usimfungue mtumwa ambaye yuko comfortable kwenye utumwa wake, kwa sababu atakukatalia, ataanza kukuambia hapana.
Ukimaanisha kwamba kuna watu wengine wapo kwenye utumwa.
Ndiyo bado wako kwenye utumwa, na ukiwaambia hivyo wanakuambia sio hivyo.
Sawa mwalimu, endelea. Hadi kukutukana wanakutukana.
Sasa
Ni kweli mwalimu.
Yes. Sasa basi tunatakiwa kuelewa kuwa hawa wa missionary katika ile process ya utumwa kutoka Ulaya walipewa ni maelekezo ni namna gani ya kutuelekeza na kuendesha fikra.
Sawa.
Na akili zetu, wakapewa maelekezo ni namna gani ya kutufundisha namna ya kusoma, lakini si kuuliza. Kile kitu ilichokuwa nakiongea hapo, hebu rudia tena ile kauli ulisema, mtu mmoja alisema tusemeje, yani tuwe na utaratibu wa kuuliza maswali na kuhoji majibu.
Na kuhoji majibu.
Sasa hii hatukuwekewa hivyo kwa sababu imetokea wapi? Imetokea tangu kwenye ukoloni. Ndio maana kwenye yale mambo manne ukoloni umetufanyaje?
Sawa.
Umetuharibu.
Umetuharibu.
Alafu dini zimetuchanganya. Na Afrika tumechanganyikiwa nazo hizi dini.
Sawa.
Umeona? Ambazo sasa yani unaona kabisa kuna dini inayokuja, unaona kabisa hii inataka kuondoa utu wangu. Hii inataka kuondoa utamaduni wangu. Hivi kizazi cha tatu kuanzia hivi sisi au cha nne au tuseme cha tano na cha sita, kwa sababu mtoto ana kawaida ya kuadapti kile anachokiona.
Sawa.
Lakini mtoto leo hii kama akifundishwa madhabahuni kuwa wapenzi wa jinsia moja hawana shida wafunge ndoa, huyu mtoto kizazi cha nane kule kinachokuja si wataona ni mambo ya kawaida.
Kawaida.
Maana yake ni dini hapa inakuwa imetumika kuondoa utu wa nini? Utu wa mtu. Kwa sababu Mungu alivyoumba aliumba mume na mke wakutane wazae mtoto. Hakuna mke na mke au mume na mume wanaoweza wakazaa mtoto. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Haiwezekani.
Kwa hao walitufundisha ni namna gani ya kusoma, lakini si kuuliza, how to read but not to reason. Yani uitolee sababu, kuhoji.
Kuhoji.
Tuhoji majibu.
Ndio kama vile ulivyosema kwamba ukihoji watakwambia hivi havipaswi kuhojiwa.
Ndio. Ndio.
Mambo ya Mungu ni ya Mungu, ni siri.
Ni ya Mungu mwenyewe. Lakini kuna mengine lazima tuyahoji. Kwa huo ulikuwa ni mfumo uliochukua mchakato mzima sasa wa kuandaa hayo kwa maelekezo maalum, namna ya kuwahenda watu weusi wakicheza na akili zao, kucheza na fikra zao, kutawala mawazo yao na kuwaamulia nini cha kufanya na nini si cha kufanya.
Sawa. Sawa.
Maana umefundishwa how to read not to reason.
Sawa.
Ndio maana yake. Na ili kuwaweka pale wanapotaka wao ninyi muwepo. Ili waweze, yani muweze kufanyaje? Muweze kukaa hivyo. Kwa hiyo unaona, niliwahi kuongea hii, naomba niongee tena hapa nikikumbusha tu kuwa kabla ya ukoloni hatukuwa na rangi.
Sawa. Ah.
Kabla ya ukoloni ule kabla hujaingia hapa Afrika hatukuwa na rangi. Watu walikuwa wanatambuliwa kwa jamii walizotokea. Hawakuwa wanatambuliwa kuwa huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa mimi sio mweusi.
Na mimi kidogo nikuulize hivyo eti.
Umeona? Yes, mimi sio mweusi.
Kwani mwalimu, hebu niangalie hivi.
Yes, kwa sababu cheusi ni nini?
Si ya mwalimu lakini sasa mimi
Yes, au mtu hapo alipo nyumbani kama ana Biblia kuna lile ganda la Biblia, lile ndo jeusi lile. Umeona? Alafu kuna karatasi sasa baada ya lile ganda la Biblia ndani pale kuna yale makaratasi, ile ndio rangi nyeupe ile. Kwa maana yake wale sio watu weupe, umeona?
Na wale sio watu weupe. Sawa, sawa.
Na sisi pia sio watu weusi. Umeona? Ila tulikuwa tunatambuliwa kwa jamii. Ndio maana sasa leo hii Biblia ukisema iandikwe, ikitaka kumwelezea mtu mweupe itaandika hivyo hivyo, white man and black man. Umeona? Lakini ndani ya Biblia hii hukuti maneno black man na white man. Haukuti hayo maneno. Lakini walikuwa wanatambuliwa kwa jamii.
Kwenye Biblia kwa jamii.
Watu ambao ni wa rangi yetu sisi walikuwa wanajulikana ni watu wanaotokea wapi? Wanatokea Kushi. Maana yake wasema huyu ni Mkushi. Alafu wasema huyu ni Mwarabu. Umeona?
Wale walikuwa wanafana kama hii hapa.
Yes, wana ngozi kama ya nini?
Oh.
Ngozi kama ya kwetu.
Sawa.
Kwa ukumbuke, hii waliitumia sasa kama ni mchakato wa kufanya nini? Kwa sababu tumefundishwa ni namna gani ya kujichukia wenyewe na kujidharau wenyewe. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa acha nitumie, naomba nitumie mfano hapa wa dini kwa sababu ndicho tunachokiangalia na hasa hiki ambacho Vladimir Putin amekuja amekitoa kuhusiana na huyu Yesu kuwa alikuwa ni mtu mweusi.
Sawa.
Umeona, kwa sababu nimekuambia kuwa huyu yeye wana ile Biblia kabisa ile ya vitabu 85 ambavyo pia kuna michoro pia ya wale mitume wa zamani. Kwa hiyo ile michoro imekuwepo mpaka kipindi wanakuja wakina Michelangelo au wanakuja wakina Leonardo da Vinci hawa, mpaka kipindi hicho kwa ajili ya kudunisha utu wa mtu mweusi miaka 1400 kule.
Sawa.
Ndio sasa wakaambiwa sasa, kwa sababu kama Michelangelo alipewa kazi hiyo na Papa Julius wa kwanza miaka hiyo, akaambiwa hebu chora Yesu na nini kwa rangi yetu sisi, ndio ikabidi sasa wachore. Matokeo yake ndio tumeletewa sasa hizo picha wapi? Hizo picha huko Afrika.
Yaani mimi nafikiria sana mwalimu. Yaani ni kwa nini waliamua kuchora? Yaani Yani bado kichwa kina
Nimekuambia mbona hutaki kuelewa jibu langu?
Walikuwa nawaza mbali sana.
Mimi nimekuambia kuwa michoro ilitumika kama silaha, kama leo hivi ambavyo media zinatumika kama silaha.
Ndio.
Umeelewa? Yani media, yani mtu anaweza kaposti kitu alafu kile kitu kikaenda kikaharibu watu wengine.
Kuharibu kweli.
Umeona na hata maisha tu ishi kwayo. Umeona hiyo picha sasa?
Yani unajua mimi mpaka wakati fulani natamani yani saa, yani hiyo picha saa ingekuwa ni watu kama sisi sasa hapo.
Hiyo ni ya Leonardo da Vinci.
Ndo hapo mimi niko nalenga mwalimu hapo. Yani tungekuwa ni sisi yani rangi kama ya kwetu hii.
Sasa haiwezekani kwa sababu ya mambo yanayoendelea hivyo.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri niliongea kipindi kile sasa, kwa sababu kulikuwa na Ukristo wa magharibi na Ukristo wa mashariki.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Ukristo huu wa mashariki sasa ndio huu sasa unaokuja kuwakuta hawa watu waliokimbia sasa kwenda mpaka Moscow, Urusi kule.
Sawa. Urusi huko. Sawa.
Yes, lakini huu wa magharibi ndio unakuja kukutana sasa na hawa wengine kwenye utawala wa Rumi pale.
Sawa.
Ndio maana yake. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sasa ningependa sana ndugu zetu waweze kuelewa. Sasa Putin ungedhani kwa sababu rangi yake ni mweupe, kwa hivyo tunavyojua, lakini ungedhani yeye angejifeva yeye mwenyewe, lakini yeye ametoa ukweli.
Ndio. Ni ngumu.
Umeona, ametoa ukweli, huyu jamani ndio Yesu. Nyinyi acheni kufanya nini? Acheni kudanganywa. Na hata kwenye manini, kwenye yale mahekalu yao kule, hizo picha michoro ni ya weusi kabisa.
Ah.
Sio yani mle ukuti picha ya mzungu yani ndio mkombozi.
Oh.
Mkombozi ni mtu mweusi. Umeona?
Ah. Kwa wanaamini hivyo wao.
Yani tangu zamani. Ndio, yes.
Sawa.
Wako na hivyo. Njoo kwa watu weusi wenyewe walivyochanganyikiwa sasa na wakina Brian Deacon waigizaji walivyochanganyikiwa na wakina nani Powell wale. Umeona Robert Powell walivyochanganyikiwa na wakina nani yule mwingine alikuwa anaitwaga sijui ni wa zamani zamani, alikuwa ni ndugu yake na Kaisari.
Ndio, ndio. Ehe.
Yule Kaisari wa Rome.
Sawa.
Ndio na picha yake ikachorwa pale, basi ndo ikaja ikanini kwa kina
Na ndio mpaka sasa hivi tunao majumbani mwetu.
Yes, toa majumbani mwetu.
Tena safi kabisa.
Yes, kabisa. Kwa hiyo sasa angalia kwa mfano, nikupe mfano mmoja.
Ehe. Sawa.
Hawa wakoloni walipokuja huku kwenye mataifa haya ya Afrika, kwa sababu huku Afrika tulikuwa hatujui kuhusiana na rangi kama nilivyosema pale mwanzo, kuwa huyu ni mweupe, huyu ni mweusi.
Sawa. Sawa.
Rangi hizo zilikuwa hazipo, kwa sababu kama nilivyokuambia, nyeupe ni karatasi.
Sawa.
Karatasi ndio nyeupe au nguo nyeupe, kwa sababu kunaga mtu mwenye rangi ya namna hiyo.
Sawa.
Lakini nyeusi ni kama vile kinyago cha mpapule, hakunaga mtu mwenye rangi ya namna ile.
Sawa.
Wako watu wamekolea, wana ile dark skin, na unajua dark skin yani ndo mtu yule yani ndo anakuwa yani haswa, kwa sababu kumbuka, hao ndugu zetu wanajua kabisa kuwa a complete human being ni Mwafrika, ndio ameumbwa amekamilika, yani kwa 100% Mwafrika ameumbwa huyo amekamilika.
Ndio.
Kwa hivyo hatukujua hizo rangi, sisi sote tulikuwa ni Waafrika. Yani hizo rangi sisi tulikuwa hatuzijui, lakini ni mpaka walipokuja wamishonari na walipotuambia kuhusiana na kitu kinajulikana kama Ukristo au Christianity, wakatuambia kuhusu Yesu Kristo, wakatuambia kuhusiana na malaika, wakatuambia hawa wote ni weupe.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umeelewa?
Tari
Yani wakaja wakatuambia hawa wote ni nani?
ni weupe.
Ni weupe. Sasa ngoma ikaja kwa shetani na mapepo yake.
Ehe, shetani?
Alipokuja shetani na mapepo yake, waambia bwana, huyu ni mweusi kweli huyu.
Ehe. Shetani
Shetani umeona, na mapepo yake wakatuambia huyu ni mweusi na yale mapepo pia ni nini?
ni meusi.
Ni meusi pia. Ndio maana unakuta kuna zile dhana za hata ukiona movie watu wana act na nini, unaona wale wachawi wachawi kunakuwa na vitambaa vyeusi sana, umeona, na vitu vya namna hiyo. Alafu wakatuambia kuwa malaika ni watakatifu, wanafanya mambo mazuri sana na ni lazima na sisi tufananie na wao.
Ehe. Sawa.
Alafu akasema oh, by the way, hatuwezi kuwa weupe kama hii karatasi, lakini nataka muamini kuwa tayari sisi ni weupe. Kumbuka tayari kwenye akili zetu wameshaingiza swala la black and white, umeelewa? Sasa kama hii rangi hii hapa, unaona, yaani huyu ndio Mwafrika halisi, na huyu dada anaitwaga Nyakim Gatwech. Nyakim Gatwech anaitwa
Hata jina lake unalisikia mwalimu? La Kiafrika kabisa jina lake tu.
Si ndio? Ni Msomali, ni kutokea Somalia au Ethiopia, lakini kwa sasa ni mwanamitindo Marekani.
Anaonekana.
Na kupiga picha na huyu dada Kupiga picha hii moja lazima ulipe dola kuanzia 10,000 mpaka 100,000, inategemeana.
Ehe.
Huyu hapa Nyakim Gatwech.
Nyakim.
Nyakim Gatwech ni mweusi ti, umeelewa? Yaani ameshiba melanin ya kutosha na ni mrembo kweli. Na wewe mwangalie, yuko Marekani huyu. Huyu mdada. Wanaoangalia Facebook ndo watakuwa wana nini, wana enjoy. Yuko Marekani huyu mdada. Na kule ni mwana mitindo, yani hivyo. Yani hiyo ndio rangi yake namna ilivyo. Sasa wewe endelea kujiondoa huko. Maana kuna watu ni weusi lakini wanataka wajidai wao ni Waarabu. Sasa ukiendelea kujiondoa basi itakuwa iko namna hiyo. Kwa sasa unaona sasa walipotuambia sasa hivi wakasema sasa kumbuka sasa hiki ninachokuambia tayari wameshatambulisha nini? Wametambulisha kwenye akili zetu ile rangi nyeupe na tayari zimeshaingia kwenye akili za nani? Za watu weusi. Sasa kama nilivyosema kuwa kabla ya ukoloni tulikuwa sisi hatujui rangi. Lakini hao wakaja wakatuambia sasa wakoloni wale wakaja wakatuambia wakasema, mnajua bwana, sisi ndio tunafanania na nani? Na huyu Yesu na wa malaika.
Sisi tunafanana nao.
Tunafanana nao. Lakini nyinyi pia mnafanania na jamaa yule, kwa sababu naye ni mweusi yule. Nyinyi mnafanania naye. Umeona? Alafu akasema unajua malaika huwa na Yesu ni watu watakatifu. Na shetani anafanya mambo yake ambayo sio mambo mazuri. Kwa ili tumkatae sasa yule shetani inabidi twende kwa nani? Twende kwa Mungu. Remember wamesha kuprogram tayari kwenye akili, unajua black and white sasa wakati huo. Yaani unaposema hizi rangi sisemi kuwa tulikuwa hatujui kuwa hii rangi ni nyeupe hii ni nyeusi. Naongelea kwenye mambo haya ya ubaguzi wa rangi. Yani wakawa wameshaitambulisha kuwa wao wametuaminisha kuwa wao ni weupe alafu sisi ni weusi. Ndio ninachokiongelea. Sawa. Kwa baada ya hapo sasa wakasema sasa inabidi sasa tumkatae shetani na kazi zake. Kwa hiyo inabidi sasa twende kwa huyu Yesu. Tayari saa hizo kuna sanamu la Yesu na malaika ni weupe wako pale. Kwa hiyo inabidi wewe uende ukapige magoti pale ili sasa akusamee nini?
Dhambi zako.
Akusamee dhambi.
Na hapo unavurugika kweli kweli.
Yes. Ndio mchakato sasa ulikuwa umefanyika kwenye nini? Kwenye akili zetu. Kwenye akili zetu ndio mchakato ulikuwa umefanyika huu. Na baadaye sasa wakaanza kutengeneza zetu teknolojia wanayo siku nyingi, wakaanza kututengenezea movie, wakaanza kutuwekea picha. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku unaelewa tu siku zote. Yani ukitajiwa shetani unamuona jamaa mweusi.
Yani picha tukiwa umefumba macho hivi.
Yes, unamuona jamaa ni nani? Ni mweusi. Lakini ukitajiwa Yesu yani unamuona ni mweupe yani.
Yule si ndio yani anakujia yule wa kwenye picha.
Wa kwenye picha. Yes, kwa sababu tunaposema Yesu ni mweupe yani kwa Biblia inavyoongea kwa kule mbinguni. Umeona? Kwa sababu yani anasema niliona nang'aa kama kioo. Umeona sasa kioo hakunaga binadamu anayeng'aaga kama kioo. Kwa hiyo lieleweke hivyo. Naomba lieleweke hivyo. Kwa hiyo sisi wote tunajua kuwa Yesu hakuwa mweupe, hata rangi ya ngozi yake inatuambia ilikuwa inafanania na hii ya kwetu. Lakini pia nikuambie kuwa wakati Yesu amekuja duniani alikutana na utawala wa Roman Empire.
Sawa.
Ndio unatawala kipindi hiki.
Sawa.
Na kule Rumi walikuwa ni wazungu.
Sawa.
Na kama Yesu angekuwa ni mzungu pasina shaka wasingemsulubisha mzungu mwenzao.
Na kwa nini si angekimbilia huko?
Ndio. Yes, kwenye ile wakati wa kuzaliwa. Wakati anamkimbia Herode.
Kwa nini hakukimbilia kule?
Badala ya kukimbilia Afrika ambako anakuta kuna Waafrika, angekimbilia Ulaya kule kwa wenzake.
Kwa wenzake.
Lakini ilibidi akimbilie kwa watu ambao wana blend na yeye ile ngozi yake inafanana na wale watu. Ndio maana akakimbilia.
Sasa unaona kama hayo yani maelezo yako yani hata watu wengi lazima yawape tafakuri fulani vya kufikiria, kumbe iko hivi. Lazima uweze kufikiria.
Ndio.
Sasa wakati wa kuzaliwa ama wakati wa kukimbia, why kukimbia kule?
Ndio.
Kwenda kule. Lakini narudi kwa ndugu zangu.
Yes.
Nakimbilia kwa ndugu zangu ambako ni salama zaidi.
Kwa ndugu zangu. Yes. Kwa ndo maana ambiwa niliongea hapa kwa hata Wayahudi zamani pia walikuwa ni weusi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda basi kila mtu anaendelea kubadilika. Umeona, kwa sababu jamii za watu waga zinaenda zinapotea.
Sawa.
Zinaenda zinapotea. Na hata ukifuatilia kiundani zaidi unaona hawa Wapalestina, wanasema Wapalestina ndio wale walikuwaga wanaitwaga Wafilisti.
Lakini ukifuatilia kwa undani zaidi unaweza kukuta hiki ni kizazi kingine kabisa, hata sio wale Wafilisti, kwa sababu vizazi huwa vinapotea, yani vina kawaida ya kupotea hivyo vizazi. Kwa hiyo wanakuja watu wa aina nyingine Yes, kwa hiyo iko namna hiyo, lakini watu pekee wasiopotea unaambiwa ni Africans.
Wengine kabisa.
Ndio watu waga hawapoteagi, yani Wakongo miaka na miaka, kwa sababu a complete human being ni Mwafrika.
Sawa. Hawapotei.
Umeona, ndio maana kuna vitu vingi sana Mwafrika havihitaji ambavyo jamii zingine zitavihitaji vitu vya namna hiyo.
Sawa.
Mmojawapo ikiwa ni kama jua linaweza likamsumbua sana mtu wa jamii nyingine, lakini Mwafrika yeye anajua wako connected.
Ni kama saini.
Yes, wameungana pamoja.
Ni saini.
Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tumekuwa tukiamini uongo huu sasa kupitia picha na filamu wanazozifanya. Ndio maana unakuta kwenye kuta za watu weusi wengi sana wameweka picha za Yesu mweupe na shetani ni mweusi. Ndio maana nikasema hiyo unaendelea kuwatengenezea watoto wako pia wanaokuwa wanaona picha, yani kutengeneza, unajua walitutengenezea, yani kwa nini walileta vile? Ili watutengenezee kuwa mkombozi wa mtu mweusi ni mtu mweupe. Kwa sababu yeye mtu mweusi ni hajiwezi, lakini anayemkomboa mtu mweusi ni huyu mtu mweupe. It was a programming. Ndio maana nikasema lazima tujiondoe kwenye mfumo ule wa Matrix ambao ni mfumo unao, yani umeprogramiwa, maana kila kitu unachokiona kime ambao ni illusions tunasema hivyo, ili kuendelea kukufanya nini, kukutawala, kwa sababu dunia hii ina watu wachache wenye akili ambao ndo wanaweza wakacontrol dunia nzima. Ndio maana unaona unaambiwa sasa kuna 5% kati ya 100 imeamka hii 5%. Na hii 5% kuna 1% ambayo ndio ina control nini ulimwengu. Na hii 94% imelala. Na hii 5% inaiambia 94% kuwa mnajua tunaendeshwa na hii 1%. 94% inaikatalia hii 5% kuwa 1% ndio inayotawala ulimwengu.
Sawa sawa.
Na ndio maana ukitaka kuangalia mifumo yote imekuwa connected mahali pamoja, imekuwa connected na jamii fulani. Yani hata mkitaka kufanya jambo wale lazima waongee. Yaani hamwezi kusema sisi tuko huru tuamua mambo yetu wenyewe. Watakwambia no, no, no. Ndio maana nikakwambia siku ile kuhusiana na unapoongelea kuhusiana na demokrasia. What is democracy? Umeona? Je, kwenye ile definition ya Abraham Lincoln ikoje? Inasema for people of the people by the people, si kitu kama hicho. Kama nimekosea utanisahihisha.
Sorry, sorry, sorry.
Lakini je, hii demokrasia ambayo unaiongelea wewe unasema ni demokrasia, huku Afrika tuna mifumo yetu, si ndio?
Ndio.
Na hii mifumo tuna tamaduni zetu. Na hizi tamaduni tumekataa masuala ya nini? Masuala haya ya jinsia moja, watu wa jinsia moja kuoana.
Sawa, sawa.
Lakini tukisema huku sisi tunakataa, nyinyi mnatuambia hapana, tutakuwekeeni vikwazo mkikataa. Sasa nyinyi si ndio mmetufundisha demokrasia? Na wengi si ndio wape, ndio maana ya demokrasia. Lakini unakuja kugundua ni mifumo iliyowekwa. Yani demokrasia ya kweli kulingana na wao lazima ufuate mifumo yao. Ukienda nje ya mifumo yao watakwambia tutakuwekea vikwazo. Nilikuwa najiuliza jambo moja. Nchi ya Uganda chini ya mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni, bunge la Uganda limeweka marufuku kuwa kwenye taifa la Uganda, ni sheria imepitishwa, yani kuwa mtu atakayeonekana yeye ni shoga ni ndani moja kwa moja. Umeelewa? Alafu kuna mataifa mengine unajua yenyewe yanaendaga kwa chini chini.
Sio mpaka yatangaza.
Hawatangazi. Lakini wakuta kama hapa kwetu tunaambiwa ni kosa kumuingilia mtu ambaye ni wa jinsia yako kinyume na nini. Kwa hivyo sasa unaona kama pale Uganda si wameweka hiyo sheria kuwa hilo ni kosa. Tayari mataifa ya magharibi wanawawekea vikwazo. Wanasema hamheshimu haki za binadamu.
Haki zipi hizo? Yaani hizo tu, yani ndio haki za binadamu hizo.
Ehe. Ninyi hamuheshimu haki za binadamu. Mind you, hizi sheria hatujazitunga ili zikafanye kazi kwenu huko kwenye mataifa ya magharibi. Tumezitunga hapa Uganda kwetu. Yani ni sheria haziingiliani na ninyi. Nyinyi mna za kwenu na sisi hapa kwetu tuna za kwetu hapa. Ndizo tumezitungia. Lakini watakuambia una manipulate masuala ya nini, ya human nini, human right. Kwa hiyo unakuja kugundua sasa kuwa leo hii ukianza kuongea hasa hasa kuhusiana na masuala haya ni Lazima uende na mifumo fulani ambayo mifumo hiyo sasa matokeo yake ndio ukienda kinyume nayo, mwisho wa siku watakuambia wewe unaenda kinyume na nini? Unaenda kinyume na haki za binadamu. Ndio maana nikasema wanachokifanya ni kutujaza hofu.
Sawa.
Yani mjae hofu halafu mjae, mkishaja basi inakuwa rahisi kuwa control.
Mwalimu, ukijaa hofu ni rahisi sana.
Yes.
Ni rahisi sana kukutawala.
Ehe. Kwa ndio maana sasa tunapoongea hivi tamani ndugu zetu waweze kuelewa. Tunahitaji kujifungua, tunahitaji tuwe huru, hasa kupitia dini. Dini ndio imefanya kila kitu, umeona? Kwa sababu kumbuka sasa huu mfumo umetuweka kwa muda mrefu sana. Ni mchakato wa kujichukia sisi wenyewe na kuchukiana sisi kwa sisi, hatupendani, hatuaminiani.
Sawa.
Hili alikutokea kama bahati mbaya? Hapana. Ni kama alikutokea kama surprise? Hapana, ni mipango na mchakato wa muda mrefu sana uliopangwa siku nyingi kupitia nini? Kupitia ukoloni, kwa sababu ndani ya ukoloni ndio kumewekwa nini? Kumewekwa kila kitu. Kwa hiyo Bwana Deogratias Festo, mimi naomba watu waelewe kuwa huu ni mfumo wenye msingi imara sana kutengeneza uhalifu kwa mtu mweusi. Ndio maana hatupendani.
Sawa.
Umeona?
Ehe.
Kutufundisha na kutufanya kujichukia.
Ehe.
Yaani kila kitu kinachoonekana kuwa na rangi kama yetu, basi hicho kitu ni kibaya. Na kutengenezwa kuwa tunapokuwa karibu na watu weupe ndivyo tunakuwa na maisha bora zaidi. Lakini tunapokuwa mbali nao tutakufa kwa njaa. Si unanielewa? Maana ni mfumo umekuwa, yani wameprogram huo mfumo. Na hiyo kupitia hiyo matrix system ndio tumeingiziwa hofu ambayo sasa tunakuwa controlled off. Lakini tangu miaka mingi, hebu nenda kwenye Biblia, rudi nyuma, ni nani aliyekuwa anamsaidia mwenzake kama sio sisi Afrika? Ndio tulikuwa tunawasaidia ndugu hawa waliotoka huko kwa chakula, kuwapa elimu, kuwapa ustaarabu na kila kitu, lakini kwa sababu hii imekuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo tunafundisha pia watoto wetu ni namna gani ya kujichukia wao wenyewe kwa sababu ya kile ambacho tumepandikiziwa kwenye nini, kwenye ubongo wetu.
Kwenye akili zetu.
Kwa tunachohitaji hapa ni uponyaji kuanzia ndani ya akili zetu na fikra zetu na kuondoa hiyo dhana ya kujichukia wenyewe, kwa sababu tumeoshwa akili kujichukia. Umeona? Lakini pia kunatakiwa, mimi nafikiri kunatakiwa kufanyike pia namna mchakato fulani huku kwenye dini. Dini pale pafanyike umeona, pafanyike mchakato wa mambo fulani fulani kuweza kuyabadilisha ili sasa watu wetu waweze kujipenda.
Mchakato.
Mimi ninaamini Mungu anatupenda sana, lakini dini zinatufanya tuone kama tunajichukia.
Kwani mwalimu, mambo kama yapi nitakiwa yaweke sawa?
Yeah. Ni mambo mengi, mambo mengi, mfano
Kwa mfano tu. Ili tuweze kuwekwa sawa, ili tuweze kujithamini kama Waafrika katika upande wa dini, kwa sababu dini umezungumza kwamba ilitumika sana kutuharibu sana, kuanzia kwenye akili zetu mpaka kujichukia sisi wenyewe katika kimwili.
yes. Au, yes. Ndio, ndio.
Hii michakato nini ambacho inatakiwa kiwekwe sawa? Kwa uchache mwalimu, afu tunamalizia hapo.
Asante sana. Yohana 8:32 inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa maana yake tunatakiwa tuanze kuzijua kweli ndani ya Biblia, kwa sababu most of the people ambao hasa hasa ambao ni Christian, yani wamefundishwa vitu ambavyo wamevipokea. Kumbuka Bwana Deogratias Festo, mapokeo ni kitu muhimu sana, lakini inategemea umepokea kutoka kwa nani.
Aha.
Yes, mapokeo sio mabaya na mapokeo ni kitu muhimu mno, but umepokea kutoka kwa nani? Kwa wengi wamepokea kwa namna mbaya, kwa sababu wamepokea injili hiyo na wamepokea kwa namna ya kikoloni. Ndio maana hasa mambo kama ya heri walio masikini wa roho, na mtu afanye kazi hasa, bora niwe masikini kama Lazaro niingie mbinguni kuliko kuwa tajiri niende jehanamu. Vile ni vitu vinahitaji kufundishwa sasa kwa nguvu na kuletewa maana halisi. Kuna andiko
Kwani mwalimu, maagizo ya Mungu kwa mwanadamu si alitutaka tufanye kazi?
na aim, yes, na aim ya Mungu kwa mwanadamu ni utawala.
Sasa anataka tufanye kazi. Kwa ndio, yes, ndio makusudio ya Mungu kwa mwanadamu.
Kutawala. Yes, ndo makusudi ya Mungu.
Sawa.
Mwanzo 1:26.
Sawa.
Let us make a man Kwa image yetu. Mungu akasema hivyo, tufanye mtu kwa mfano wetu, aende akatawale vitu vyote vile. Ndio purpose, yani ile purpose ya Mungu kabisa. Ndio maana nabii mkuu aliwahi kufundisha kwenye somo moja, akasema hebu tuende kwenye kile kiini hasa cha binadamu kuumbwa ni nini?
Sawa.
Ni kutawala.
Makusudio ya Mungu.
Ndio makusudio ya Mungu. Je, leo unatawala?
Sawa.
Hapana. Tutashangaa hata paka tumeshindwa kumtawala. Alafu unasema naenda mbinguni nitaenda kutawala.
Ndio tunasemaga hivyo.
Ukatawale mbingu ya nani wakati amekupa mbingu yako hapa wewe uweze kuitawala?
Si ndio tunasemaga hivyo kwa sisi walokole.
Yes, ndio hivyo sasa, ndio mambo tunatakiwa tuondokane nayo hayo sasa, kwa sababu lazima Mungu ametuwekea hapa, hii ndio mbingu yetu, tunatakiwa tudili nayo.
Kwa maana kwamba ina maana kwamba hata hapo tunakuwa tunamkosea Mungu na tunaenenda tofauti na maagizo ya Mungu kwetu sisi.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Sawa.
Yeah.
Basi msikilizaji, wakati sija ondoka huko ili tupate break kidogo,